Na hapa tujaribu kuyaona matokeo ambayo Biblia inayaonyesha hapa kwamba matokeo ya maisha ya mwanamke ambaye ameishi katika mwenendo unaompasa kama ambavyo nimekwisha kukueleza mahali hapo. Tokeo la kwanza linalotokea ukianza katika mstari ule wa 4 kwenda mpaka mstari wa 5 kwamba maisha hayo yanamtia akili watoto wa kike. Yaani mwanamke anapoishi yale maisha yanasababisha kumpa akili mtoto wa kike ambaye bado ni kijana au yuko kwenye umri wa kuelekea kwenda kuishi kwenye familia yake au yuko kwenye mazingira ya kuwa na familia. Kwa hiyo anapoishi na mama mwenye maisha haya anamsababishia binti huyu kuwa na akili, kijana huyu kuwa na akili katika maisha yake, akili ambazo zinaweza kung'amua mema, mabaya na mambo mbalimbali yasiyofaa na mambo mbalimbali yenye tija na faida katika familia yake. Lakini pili, analeta tokeo la watoto wa kike wanapoolewa kuwa na tabia ya kuwapenda waume zao. Sasa hivi tuna wimbi kubwa la mabinti wanafunga ndoa, wiki moja ya pili wanaanza kuomba talaka, wanaanza kuwaza kutalakiana. Hawawezi kuishi na wanaume. Kwa nini? Huyu ni binti ambaye amelelewa na mama ambaye hajielewi, hajitambui, anaishi maisha yasiyojulikana mbele wala nyuma. Unaona? Lakini kumbe mama anapoweza kufaulu kuishi yale maisha, anamtengeneza mwanamke binti kuweza kuishi na mume wake. Ana uwezo wa kuishi, anampenda mume wake yeye mwenyewe. Wanampata nafasi kama una mabinti wawili, watatu, wanne, wanapoolewa wanawapenda waume zao kulingana na namna ambavyo wametengenezwa kutoka kwa mama ambaye ana tabia hizo ambazo nimekuonyesha hapo juu. Lakini pia jambo jingine ni kwamba wanapata nafasi, tokeo jingine, wanawapenda watoto wao. Unakuta binti amezaa mtoto, hawezi kuishi na mtoto, anambeba yule mtoto anampelekea babu yake, bibi yake, anaenda kumwacha huko. Wengine wanatelekeza kabisa watoto, wengine mpaka wanawaua, wengine wanawaweka mitaroni huko, wanawatupa kurudi kuendelea na maisha yao kwa mazingira ambayo yanawezekana kufanyika. Kwa hiyo kimsingi, maisha yenye tabia nzuri ya mwanamke yanatia kumfanya mtoto wa kike aweze kuwapenda watoto wake pindi atakapoolewa. Atampenda mume wake, atawapenda na watoto wale ambao amewazaa kutoka kwa huyo mwanaume na kuwatunza na kuwalinda vizuri. Lakini tokeo jingine ni kwamba huyo mtoto anakuwa binti anakuwa mtu mwenye kiasi. Swala la kuwa na kiasi ni uwezo wa kujizuia. Kuwa na kiasi ni uwezo wa kujizuia, kwa sababu sasa hivi kuna mabinti wanaolewa, ameolewa leo, anafika kwa mume wake, siku hiyo hiyo amefika, baada ya siku tatu anaanza kumwomba mume amnunulie gari, amjengee nyumba, wakati kipato chao walichonacho ni cha chini. Yaani anakuwa ni mtu anayetamani mambo makubwa ambayo kipato chao hakitoshei kuyafanya hayo mambo kwa wakati ule, na hawezi kukaa chini kutengeneza mipango ya kuweza kuyafikia hayo mambo, isipokuwa anataka tu mume ndo amtengenezee, nataka unifanyie biashara, nataka unifungulie duka, nataka uninunulie gari, nataka tujenge nyumba, nataka ulete sofa, nataka, yani ni mtu wa kuagiza kuagiza tu vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo kupitia maisha safi na mazuri ya mama yamtengeneza binti kuwa binti ambaye ni mwenye kiasi, mwenye uwezo wa kujizuia, mwenye kuridhika na maisha alionayo na kuweka mipango endelevu katika familia yake. Lakini tokeo jingine ni kupata mabinti ambao ni wasafi kiroho, kimwili, kimaisha. Ni wasafi. Yani binti unamkuta yuko safi. Kuna mabinti leo hawawezi kufanya, hawawezi hata, yani unamuona, yani akishaolewa tu kwamba ameolewa, anachakalika, anakuwa mchafu, anaonekana kama mzee kwa mazingira aliyopo. Lakini akiwa binti amelelewa kutoka kwa mama anayejielewa, mwenye sifa hizo nilizokueleza, lazima huyu binti utamuona atakuwa yuko safi, atakuwa msafi katika maneno, katika maisha, katika kuvaa na katika matendo na kazi zake anazozifanya.